Spika wa bunge la seneti aliye pia kiongozi wa chama cha PAA Amason Kingi amepata pigo baada ya maafisa kadhaa wa chama cha PAA kukihama chama hicho na kurejea ODM.
Wakikaribishwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, wanasiasa hao walidai kwamba Spika Kingi aliwapotosha kwa kuwataka waunge mkono serikali ya Kenya Kwanza.
Kiongozi huyo wa ODM aliwapokea chamani akiilinganisha hatua yao na habari za mwana mpotevu kwenye Biblia.
Hii group iko hapa ndio aleta hiyo difference. Maana 2022 ile kura 200,000 sisi kama watu wa Kilifi tuliitoa kwenye chama cha chungwa tukaipeleka kwenye chama cha PAA, na kura zilipopigwa mwisho deficit ilitoka pale ya kura 200,000. Ilimwangusha baba, ikumwangusha baba.
Ghafla tukaambiwa tumetoka kwa Azimio tumeenda kwa Kenya Kwanza. Kwetu lilikuwa pigo kubwa sana, lakini ilibidi tukubali kwa sababu party leader ndiye mwenye kusema wakati huo.
Pale kwa serikali ya Kenya Kwanza, yule mtu ambaye anawakilisha PAA ni mmoja peke yake ambaye ni speaker wa Senate. Kuna inclusivity hapo? Kuna inclusivity?